Leo hii tumekusanyika hapa nikiwa ni ufunguzi wa mafunzo ya matumizi ya mfumo wa Crop Stock Dynamics, mfumo wa kidigitali unaosajili ghala za kuhifadhi mazao, masoko ya mazao, vituo vya ununuzi wa mazao, lakini pia vituo vya ukaguzi wa mazao ama kwa Kiingereza inaitwa checkpoints. Lengo la mfumo huu ambao wa Crop Stock Dynamics ni kusajili, lakini pia kufuatilia akiba za mazao, stock za mazao zinazotoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo mafunzo haya ni kwa ajili ya maafisa ugani wawezeshaji ambao watakwenda kuwezesha wadau mbalimbali wanaotakiwa kutumia mfumo huu ambao ni pamoja na sekretarieti za mikoa, halmashauri za wilaya, na serikali za mitaa, lakini pia waendesha maghala, wafanyabiashara na watu wote wanaojihusisha na biashara ya kilimo mazao. Hapo awali changamoto iliyofanya tukaja na wazo la kuwa na huu mfumo ni kwamba tulikuwa tuna takwimu za mazao, hasa mazao ya chakula na mazao mchanganyiko ambayo hayaratibiwi na bodi za mazao. Yalikuwa upatikanaji wa takwimu ilikuwa inakuwepo kwamba kuna, kwa mfano, umetoa mfano mgeni rasmi alitoa mfano pale kwamba kuna uzalishaji wa mazao uko kiasi hiki. Kwa hiyo tulikuwa tuna takwimu ile ya jumla kwamba kwa mwaka huu labda kuna uzalishaji wa mchele ni tani, kwa mfano mwaka uliopita tumesema mahindi ni tani 8,000 na mchele ni tani 5,000. Lakini changamoto kubwa iliyosababisha tukaja na mfumo ni kwa kujua wapi yale mazao yanapatikana. Kwamba tuna takwimu ya jumla ya nchi nzima, lakini hatukuwa na takwimu ya kujua kwamba je, mahindi haya yako wapi? Kwa mfano yako Mbeya, yapo kwa nani? Nani anamiliki? Na yako kwenye ghala la nani? Tuna data tu ya jumla. Kwa hiyo inapotokea uhitaji wa takwimu za uhifadhi ya mazao, ilikuwa ni changamoto kupata upatikanaji, yanapatikana kwenye eneo gani.
Kwa jina naitwa Daudi Amos Chilagane, ni afisa kilimo halmashauri ya wilaya ya Iringa. Kwanza nishukuru Wizara ya Kilimo kwa kuona umuhimu wa kufanya mafunzo na kwa ajili ya matumizi ya mifumo ya kidigitali katika ukusanyaji wa taarifa za mazao na mienendo ya masoko. Nafikiri hapo awali tulikuwa tunakusanya taarifa lakini haikuwa effective kwa sababu ya mifumo iliyokuwa inatumika. Ni kweli palikuwa na mfumo wa ARDS, lakini ni lazima mtaalamu katika ngazi ya kijiji na kata wakusanye taarifa ambazo kwenye makaratasi ya kawaida then zinakuja kuingizwa kwenye mfumo. Sasa ile ilikuwa inapelekea taarifa nyingi kutokupatikana kwa wakati, kwa sababu kule wakusanye taarifa na wakisha kusanya tuje sasa hapa ngazi ya wilaya tuanze kuziingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo ilikuwa inatumia muda mwingi na taarifa nyingi zilikuwa zinapotea na mfumo wenyewe ule wa ukusanyaji taarifa zile fomu. Lakini kupitia mfumo huu naamini mambo yamerahisishwa, kwa sababu mtaalamu atakapokuwa akikusanya taarifa kule au kusajili maghala au vyovyote vile, maana yake taarifa tunazipata moja kwa moja zinaonekana katika mfumo katika ngazi mbalimbali. Hivyo itaongeza hata ufanisi katika ufuatiliaji wa shughuli mbalimbali, lakini pia kwenye tathmini ya chakula, uzalishaji wa mazao, mara nyingi imekuwa shida kupata hizo takwimu, ila nafikiri kupitia mfumo huu, kwa sababu pia utakuhusisha na udhibiti wa maghala, kuangalia ni kiasi gani kipo kwenye maghala, kiasi gani kimeuzwa, tutakuwa na taarifa ambayo ni sahihi ukilinganisha na taarifa ambazo tulikuwa nazo kipindi cha nyuma hapo. Hivyo niwashukuru wizara kwa kuintroduce huu mfumo, kwani utarahisisha utendaji wetu wa kazi ukilinganisha na ilivyokuwa hapo awali.
Haya mafunzo ambayo tumekuja kuyapata leo kwa njia ya mfumo yatatusaidia kwa mfano kwenye kukusanya mazao kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanaponunua mazao, kipindi cha kwanza wafanyabiashara wetu walikuwa wanakusanya mazao, wakati mwingine wanachukua mahindi yaliyooza wanachanganya na mahindi masafi.
Wakisafirisha mzigo huko mbele wanakopeleka, ukifika kule inaonekana kwamba mkoa wa Ruvuma wanazalisha mahindi mabovu.
Kwa hiyo itaturahisishia kukusanya takwimu kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. As compared na kipindi kilichopita, tulikuwa hatuna mfumo maalum, tulikuwa tunakusanya taarifa kwa mfumo ambao sio wa kidijitali. Kwa hiyo huu mfumo naona utatusaidia kuleta mafanikio chanya kwenye swala la kujua taarifa ya mazao kwa manufaa ya taifa kwa ujumla.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.